Azimio. Kwa jina naitwa Rosa Akinyi Buyu Dwasi, Mheshimiwa wa Kisumu West Constituency. Huko tuko na huzuni sana. Baba alituahidi ati atatupatia 6,000 na juu kidogo ya kutoa, lakini kwa sasa tunapewa 500 kwa loan na lazima urudishe na 8% na lazima urudishe after 2 weeks.
Asante mjumbe. Asante mjumbe.
Tumechezwa au hatujachezwa? Tumechezwa au hatujachezwa?
Mjumbe.
Tumechezwa au hatujachezwa? Asanteni.
Majina na constituency please, sababu ya time.
Asanteni sana. Mimi ni Onyango Koyo, mbunge wa Muhoroni constituency kule mpaka wa UDA na Azimio.
Jina.
Nimeleta salamu nyingi kutoka huko na wote ni wafuasi wa baba na watu yake.
Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ong'ondo Were, mjumbe ya Kasipul. Nimeungana wananchi, ile pesa ya Ruto tunachukua, hata mi nimechukua na tulipi. Wangapi wanakubali? Azimio oye!
Asante mjumbe.
Ya mwisho, njaa iko mingi na tunataka baba na sisi zote tusike hii serikali kwa sehemu nyeti. Hey!
Asante.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi ni Dr. Nyikal, mjumbe wa Seme kutoka Kisumu County. Mtakubali Kenya irudi nyuma pahali ilitoka? Mtakubali turudi kwa chama kimoja kama zamani? Walisema bei ya unga itakuwa chini, imekuwa chini, na wanatoa shilingi 500 kuanza biashara. Inawezekana? Aye, tufuate Baba Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Hii tuwachane nayo ya wizi.
Asante mjumbe. Please jina na constituency tafadhali. Sababu ya time.
Haya, vijana mupo? Vijana mupo? Nataka nisikie sauti ya vijana kwa jali, bila vijana serikali haitaendelea. Vijana mupo? Vijana mupo? Tuendelee tusiendelee? Nataka niwaambie, tusipochunga leo, kesho haitakuwa. Tusipochunga leo, kesho haitakuwa. Hivyo basi, yoyote ambaye amepewa pesa na serikali, endelea kukula hiyo pesa, kwa sababu hiyo ni ushuru yako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Majina.
Mimi naitwa Peter Masara, mjumbe wa Suna West constituency kutoka Migori.
Majina please, jina tu your time. Majina.
Kamkunji oye! Nairobi oye! Kwa majina ni Mheshimiwa Imran na tuko hapa leo, siku ya leo kusimama na baba. Tumefika Kamkunji, hatujafika? Wangapi wanasema unga irudi 70 bob? Unga irudi 70 bob. Tumeanza safari na tunasema baba ashikilie hapo hapo. Wangapi wako nyuma ya baba? Wangapi wako nyuma ya baba? Asante, Mungu awabariki.
Majina na constituency please.
Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Baba, kama baba angekuwa ameingia saa hizi tungekuwa tumepata 30,000. Mwezi wa 8 elfu ngapi? 6. Mwezi wa 9 elfu ngapi? Wa 10 elfu ngapi? Wa 11, ya 12. Saa hizi tungekuwa tunaenda Christmas na kitu, isipokuwa sasa tunalia baba, baba shukisha. Watu wangapi walipigia baba kura hapa ndani? Watu wangapi walipigia baba kura? Baba aturudi nyuma na jeshi bado iko imara. Asanteni, Mungu awabariki.
Wakenya oye! Wakenya oye! Watu ngapi wanasema baba amerocha, amerocha, amerocha? Nione mkono juu, mkono juu. Walisema eti hamutakuja Kamkunji, si mumekuja? Walisema eti sisi hatutafika, si tumefika? Walisema wataleta askari, wako wapi?
Sisi wenyewe ni askari ya baba. Ukombozi wa tatu imeanza na Ochakorea Chaka itaendelea na baba Kalonzo Musyoka na Martha na wa viongozi wengine wote. Imeanza na imeanza leo na itaendelea mpaka unga itashuka chini. Wakenya oye! Asanteni sana.
Ah! Nairobi hoye! Siwezi kusikia Nairobi fire! Nairobi fire! Ngoja kwanza, wewe unachukua hii ni TJ, Chief Justice of the People's President. Aya, walisema ati Azimio imekufa. Ebu angalia, ebu angalia vile iko. Ebu beba mkono yote uonekane. Azimio! Walisema hatutafika hapa. Tumefika hapa, tujafika? Tumefika ama tujafika? Sasa hebu sikiza. Mimi ni mmoja wale ambao ni members of Justice Legal Affairs Committee. Sasa nataka kuzungumza kizungu kubwa kubwa, na ninapozungumza kizungu kubwa kubwa unatulia, kwa sababu mtu ambaye anaitwa William Ruto, unajua huyo William Ruto alitengeneza tume ya bandia, kwa sababu sisi tulikuwa kwa kamati ya Justice Legal Affairs, wakasema ati wale commissioners wa IEBC, unajua wale moja inaitwa nani? Cherera ngapi? Cherera ngapi? Cherera nne nne. Wale ndio Patriots of Kenya ambayo walishika mwizi kwa ile pati yake ya nyeti, alafu wakaleta hawa Cherera 4 kwa ile inaitwa Kangaroo Committee. Kangaroo Committee ambayo iliundwa ikasafishwa na mtu ambayo inaitwa Moses Wetangula. Na huyo Moses Wetangula, unakumbuka alikuwa huku, na sisi ndio tulifanya hiyo Wetangula aonekane ni mtu. Sasa wameshikana, wanaleta kamati ya kangaroo ya lynching mob. Hii it is only in Kenya. Wananchi oye! It is only in Kenya where a commissioner, a member of independent commission ambayo ako na security of tenure, ha? Atakikani aseme maono yake. Hata kule kotini ambayo mimi huwa nafanya, tukiwa na judges, when you have 4 or 3 or 5 judges sitting, the judges, everybody must give his independent opinion about something. Lakini tumeona ya kwamba commission inakuja ya kwamba there is no space for dissent. Ukisema kitu kwa commission, wewe unaenda kwa tribunal. It means William Ruto is trying to intimidate the national conscience of this country. Wangapi watakubali William Ruto aintimidate national conscience yetu? Hebu sema tumekataa. Hebu sema tumekataa. Alafu ya pili, the same same William Ruto anaenda pale anaweka tribunal ya kufukuza hawa. Mimi nasema wale commissioners wawili wamebaki, wabaki hapo hapo.
Wabaki hapo hapo because we cannot accept to be intimidated. Na kama itakuwa noma, kama itakuwa noma, kama itakuwa noma, kama itakuwa noma, aya, hebu nataka tupike. Nataka tufanye nini? Tunataka kupika. Tunataka kupika ugali.